Asifiwe ajaye kwa jina la Bwana. Hosiana mbinguni, anakuja, anakuja kwa jina la Bwana. Hosiana, Hosiana, Hosiana mbinguni, Hosiana mbinguni. Halo, unaposikia wimbo huu inaashiria nini? Inaashiria kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukombozi wetu umekaribia. Christmas. Haleluya. Tunaposoma kitabu cha Isaya mlango ule wa 40 mstari ule wa kwanza mpaka na kuendelea, utaona utabiri wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hivi: ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mahali penye vilima vishushwe, mahali penye mabonde painuliwe, na mahali palipopotoka pasawazishwe. Vilima ni nini katika maisha yetu? Kutokuelewana, misuguano katikati ya familia, katikati ya ndoa, katikati ya taifa, katikati ya jamii na jamii. Hiyo ndio milima ishushwe, vilima vipunguzwe, maelewano, maridhiano yawepo, ili huyu mfalme wa amani anapokuja akute kuna amani, kwa sababu huyu mfalme wa amani hapendi mahali ambapo hakuna amani. Kama kuna vurugu, yeye huwa hakai. Ndio kanuni yake. Yeye yupo tayari kuingia na kukaa kwa yule anayemfungulia mlango, kwa yule ambaye anayekubali kushuka na kunyenyekea na kujiona kwamba yeye hastahili. Bwana wa amani ataingia na kukaa kwake. Nikatafakari hii sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa nini aliye nyikani? Kwa nini asilie sehemu yenye watu? Nikakumbuka, aha, nyika ni mahali ambapo ni jangwa. Hakuna maji, hakuna chakula, hakuna huduma yoyote, na hakuna mwanadamu anaweza kuishi jangwani. Atajitahidi, atajitahidi, lakini atapoteza maisha, atakufa. Nikaona jangwa ni mahali ambapo mwanadamu ameishi. Ni mazingira magumu ambayo mwanadamu ameishi na hakuna msaada, hakuna tumaini, hakuna mtu atakayeweza kumpa tumaini. Kuna wakati ambapo tunafika, unatamani hata mtu akutie moyo kwa magumu unayopitia, lakini hatokei. Matokeo yake wanakunyanyapaa, wanakucheka, wanakuona umepotea sana. Unazidi kuumia, unazidi kuumia. Lakini leo hii sauti ya mtumishi wa Bwana Yohana Mbatizaji anasema, tengenezeni njia, Bwana wa amani anakuja, Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Huyu ndio mwenye amani peke yake. Ukiitafuta kwa mwanadamu hutaipata, ukiitafuta kwa jirani hutaipata, lakini ukimruhusu Yesu Kristo, ukamfungulia moyo wako, ukamwambia ingia, kaa, fanya makao kwangu, ataingia, atakula, atakunywa na wewe. Amen. Umejiandaje na Christmas? Umenunua nguo mpya? Umealika majirani? Unachinja ng'ombe, unachinja mbuzi? Umekumbuka kumkaribisha Bwana Yesu? Kama hujamkaribisha, hebu mwambie Bwana Yesu, karibu kwangu, naye ataingia na hicho chakula utakula kwa furaha. Lakini kama kuna misuguano, hakuna amani, kuna mafarakano, hii Christmas haina maana kwako. Tengeneza kwanza, nyoosha. Kama kuna malumbano, kama kuna kutokuelewana, sawazisheni wapendwa. Hata kama hamtakusanyika pamoja, pigianeni simu, mwambie nakutakia heri ya Krismasi. Kama kuna jambo, kuna mahali tumekwazana, basi yaishe. Amani, amani. Nikutakie Krismasi na mwaka mpya wenye baraka. Tufungue mioyo yetu, Bwana wa amani aweze kuingia. Amen. Ubarikiwe, tukutane siku nyingine. Amen.